Huyu ameshaishiwa nguvu, hawezi kuendelea tena na safari. Na mimi nafikiri hii yote imesababishwa na njaa.
Mimi naona tumpatie maji, huenda hali yake itarudi kuwa sawa, maana kama ilivyo ajala chochote kitu. Kwa tukimpatia maji huenda akapata nguvu akaamka tena, tukaendelea na safari yetu.
Hapana Tiger, maji alishakunywa asubuhi, hata hivyo kutwa bado haijaisha. Hivyo Tiger, huyu inapaswa tumbebe na sisi tuendelee na safari. Pengine huko mbele tutapata msaada.
Sawa, inatupasa tuwe makini sana, maana hili pori lina fisi wengi sana.
Malkia wa kijiji, Malkia wa kijiji, Malkia wa kijiji.
Komoni.
Dadu. Hivi Wande, yani kwa hii hali hapa kijijini, changamoto zote tunazopitia, ukame, chakula hamna, bado mtu anapata nguvu ya kukudhulumu kweli?
Kwani wewe nani amekudhulumu mpaka jana umezima hivyo unalia?
Kwa mimi unaniita janaume, si ndio? Ila sawa, kitu ambacho kipo ni kwamba Angela ni mdhulumaji. Angela alisema mimi nimpatie viazi, nimtafutie viazi afu tunatoroka pamoja. Alafu Angela anajua jinsi gani mimi ninavyompenda. Lakini nimempatia hivyo viazi, amenikimbia. Kwa hayupo na sijamuona sehemu nyingine yoyote. Kweli kwa hii hali ilivyokuwa ngumu mtu anakudhulumu.
Kwa hiyo muda wote umeniita hapa nimekaa na kusikiliza, ndio upumbavu ambao uliniitia huo? Sasa nisikilize nikwambie, siku zote vya wajinga ndo vinaliwa.
Kwa hiyo mimi mjinga. Na mbona sikuambiwa mapema kwamba mimi mjinga? Ila sawa, nitampata mjinga mwenzangu ambaye atakula vya mimi mjinga mwenzie.
Naomba unisaidie kumbeba mwana wa mfalme, maana nimechoka sana.
Tiger, unataka kuniambia wewe unataka uvunje mila na desturi za safari, si ndio?
Mbona ndugu yangu unapenda umama? Toka tunaanza safari mpaka tumefika hapa, mimi ni mbeba mizigo. Lakini kabla tujaanza safari tulielewana, wewe utamhudumia mwana wa mfalme ambaye ndo Dani, mimi nitabeba mizigo. Na usichokijua wewe ni kwamba mpaka muda huu natamani hata huu mkuki na mzigo wa mtoto wa mfalme ambaye ni fimbo nikupatie wewe, kwa sababu ni vitu ambavyo havinihusu.
Ah, kwa nataka nife nao mzigo, si ndio?
Ala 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 ala. Kwa hiyo Dani mwana wa mfalme ni mzigo. Mimi nimebeba mizigo ambayo ni chakula. Mwana wa mfalme Dani anapaswa kuheshimiwa. Huo uchovu wako usikufanye ukakuponza. Tondoke.
Kilaka. Nimechoka sana. Naomba nisaidie hata maji. Hata kidogo tu nipunguze kiu.
Wewe umeanza kuchanganyikiwa. Vibuyu vya kubebea maji viko au wakati huo natupa kule vibuyu, wewe ulikuwa? Mimi sitaki unichanganye bana. Haya, wewe hayo maji unataka niyatoe wapi? Au niatapike? Mwenyewe kwanza natamani niatapike afu nianywe tena. Wewe unataka nitoe wapi? Wewe mwenyewe nimechoka hivyo. We hai.
Waindolela wilongo we, waindolela, waindolela wilongo we, waindolela, waindolela wilongo we, waindolela wilongo we, waindolela wilongo we, oweyo, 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 waindolela wilongo we, waindolela, waindolela wilongo we, waindolela, waindolela wilongo we, waindolela, waindolela wilongo we, waindolela. Danieli mwana wa mfalme, umeingiaje mahami? Unataka ukajue siri zangu? Umeingia kwenye kijiji hata sikutaka uingie. Mai ni mai, mai ni mai, mai ni mai. Hey! Daniel mwana wa mfalme, umeingia. Umegusa kwenye kaya ambazo sikutaka hata siku moja. Daniel mwana wa mfalme, usiguse Daniel! Daniel!
Nikangandele amambo gevala wolowolo ambulilumai ajilupina mbungo Daniel ntakuwa ani nigangandele waindolela wilongo we waindolela waindolela wilongo we waindolela waindolela wilongo we waindolela Daniel ani nigangandele amambo gabala wolowolo ambulilumai ajilupina mbungo inzaga kaya eshifuto liwinza mnyumba yenu Daniel ifuto ilyo.
Komoni.
Adu. Ala. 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 We binti, unafanya nini huku porini? Mbali kabisa na kijiji. Huoni kama unahatarisha maisha yako?
Mbali na kijiji? Mbona kijijini kwetu ndo hapa? Umbali wake kivipi?
Hapa hapa? Kwani hapa tulipo ni kijiji gani?
Hapa ni Maameni.
Kama hapa ni Maameni, mbona mavazi yenu sanjari na mavazi ya kijiji chetu cha Itumbi?
Ndiyo, hapa pia ni kijiji cha Itumbi.
Ah, unamaanisha tupo Itumbi? Sasa kuna maana gani ya sisi kusafiri siku tatu wakati huo tupo bado Itumbi? Yaani tumetembea siku tatu ili pori na bado tuko Itumbi. Ah,
Samani, kama kaya yenu iko jirani, tunaomba tusaidie, tunaomba tupeleke.
Mimi sina cha kuwasaidia, ila kuna kiongozi wa Maameni anaweza akawasaidia. Naweza nikawapeleka.
Nyevaa watu wa kijiji cha Itumbi, kaya za Maameni, kutakuwa kuna mkusanyiko kwa mkuu wa kaya za Maameni. Mabinti wote mnatakiwa mfike kwa mkuu wa kaya za Maameni bila kukosa. Nyevaa mpulie mpulie, mwaze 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 mapema. Shangani tarehe 29. Ah!
Fatuma, Wambi, mtanisubiria hapa, nina mazungumzo.
Omwana wiza, mwana ne wiza kufuma kunzi. Sololi mama, sololi mama, omwana wiza nene na shalaninga. Chabwi, we mtoto zuba uchekwe mwanangu, dunia ndoi.
Komoni.
Dadu.
Mzee Kitololi.
Mama, karibu binti yangu.
Nimeagizwa na mama. Mwana wa mfalme yuko katika kijiji cha Maameni.
Utakutana mapenzi, uchawi, maumivu, uchonganishi, vita, fitina, mapenzi. Malkia, utakutana mapenzi, uchawi, maumivu, uchonganishi, vita, fitina, utananana. Oh,